Ni somo zuri sana, lakini ni somo tunaloenda kukumbushana, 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 tutakumbushana, tutakumbushana hadi kieleweke. Leo tunalo somo zuri, somo ambalo linasema kanuni bora za matumizi ya maji ndani na nje ya mwili. Kanuni bora za utumiaji wa maji ndani na nje ya mwili. Hilo ndo litakuwa somo letu la leo. Fungu letu ambalo litabeba somo hili linapatikana katika kitabu cha Mwanzo. Fungu la kwanza kabisa tutasoma Mwanzo sura ya 2 fungu la 10. Karibu msomaji wangu tusomee.
Nalo linasema, ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Haleluya.
Amina.
Hilo fungu limesomwa. Lakini pia tutasoma fungu jingine la Mwanzo 1 fungu la kwanza na la pili. Karibu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikitulia juu ya uso wa maji.
Jamani, mmesikia maji eh?
Naam.
Maji yalihusika katika uumbaji. Lakini katika bustani ya Edeni bado tumeona kwamba kuna mto ambao ulipitisha maji yaliyokuwa yakimwagilia ile bustani ya Edeni. Kwa hiyo tunapojifunza kuhusiana na maji, tunaleta habari ambayo mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe. Na kwa vile Mungu aliumba mbingu na nchi na maji yakahusika, na mito inatajwa, mito ya maji ilihusika, Mungu alizingatia afya zetu na maji. Na ndiyo maana somo letu la leo linasema kanuni bora za matumizi ya maji ndani na nje ya miili yetu. Ndiyo maana maji yalipewa umuhimu wa kipekee sana na Mungu katika uumbaji, na maji yanahitajika kwa matumizi ya mwanadamu nje na ndani ya mwili. Umuhimu wa maji ndani na nje ya miili yetu unajitokeza tunapoangalia mambo yafuatayo. Umuhimu wa maji ndani na nje ya miili yetu unahitajika tunapozingatia mambo yafuatayo. Jambo namba 1 ni usafi wa mazingira ya ndani. Usafi wa mazingira ya ndani. Naposema usafi wa mazingira ya ndani, sijagusa mazingira ya ndani ya nyumba, naongelea ndani ya mwili wa binadamu. Lakini namba 2, jambo la muhimu ni usafi wa mazingira ya nje ya mwili. Usafi wa mwili, baada ya kutumika vyakula ndani ya mwili, masazo na chembechembe za uchafu na sumu mbalimbali vinahitajika kuondolewa ndani ya mwili. Tumejifunza sana namna ya ulaji. Lakini sasa tunapokula vinaenda wapi? Somo la leo linaenda kutuelekeza kwamba baada ya kutumia vyakula mbalimbali tunavyokula kwa ajili ya afya zetu, sasa masazo, chembe-chembe na takataka zinatakiwa kufanya nini?
Tolewa.
Zinatakiwa kuondolewa ndani ya mwili. Zinatokaje? Taka hizi ngumu hutoka mwilini kupitia njia zifuatazo. Baada ya kuwa tumekula, taka hizo zinatakiwa kutoka, na kuna njia ambazo taka zinatakiwa kutoka ndani ya miili yetu. Njia mojawapo ya kutolea taka katika miili yetu ni figo kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo inatusaidia kutoa taka ndani ya miili yetu. Lakini tunatoa taka ndani ya miili yetu pia kupitia ngozi. Tunapotoa jasho basi taka mwili zinatoka. Lakini tunatoa pia taka ndani ya miili yetu kupitia mapafu. Tunapopumua hewa basi inatoka tumboni, lakini pia tunaweza kutoa takataka na chembechembe na masazo ya vyakula ndani ya miili yetu kupitia haja kubwa. Uchafu huu wote unahitaji maji ili uweze kutoka vizuri. Uchafu huu wote unahitaji maji ili uweze kutoka vizuri. Na baada ya hapo mwili wote husafishwa kwa maji kwa nje ili kuweka katika hali ya usafi. Kwa hiyo tunapokuwa tumekula yale masazo ya mabaki na takataka zote zinatoka kwa njia ya figo. Tunapojisaidia haja ndogo uchafu unatoka, lakini kwa njia ya hewa uchafu unatoka, lakini kwa njia ya jasho uchafu unatoka, lakini kwa njia ya haja kubwa uchafu unatoka. Na ili uweze kutoka vizuri, pigia neno mstari, maana wakati mwingine unaweza ukatoka lakini ukatoka kwa shida au mwingine ukabakia. Pigia neno mstari ili hizo taka zitoke au uchafu utoke vizuri. Unahitaji maji, maji mengi, maji mengi, tunywe maji mengi ya kutosha ili hizo taka mwili zitoke, kwa sababu tumeona zinakuwa tayari ni taka na ni sumu, hazihitajiki tena ndani ya miili yetu.
Mengi ya kutosha.
Kwa hiyo maji hapo yanahitajika. Na maji ndani ya mwili, kuna swali tunajiuliza hapa. Je, unajua kwamba wewe umetengenezwa kwa kutumia maji mengi zaidi ya vitu vingine? Uliwahi kujiuliza hilo swali? Kwamba wewe umetengenezwa kwa kutumia maji mengi zaidi ya vitu vingine? 50% hadi 70% ya uzito wako ni maji. Halo?
Yes.
50% hadi 70% ya uzito wetu ni nini?
Maji.
Jamani, ni nini?
Ni maji.
Ni maji. Kila chembe chembe ya mwili wako imechanganyika na maji. Sasa ikiwa hunywi maji yatatoka wapi? Kama kila chembe chembe imechanganyika na maji. Tutaendelea kujifunza. Vichocheo mbalimbali vya mwili vinafanya kazi kubwa sana vikitumia maji kama kiwezeshi kikuu kufanya kazi katika hali ya maji maji. Kwa hiyo vichocheo mbalimbali vya mwili vinafanya kazi kubwa sana vikitumia nini?
Maji.
Vikitumia maji kama kiwezeshi kikuu cha kufanya viweze kufanya kazi vizuri. Lakini kila kiungo mwilini kinahitaji maji ili kufanya kazi vizuri. Kila kiungo, kwamba ni jicho, ni miguu, ni mikono, ni misuli, ni nini, vyote vinahitaji maji. Damu yako inazo chembe chembe zinazotengeneza maji ili kufanya kazi ya kusafisha hewa pamoja na mamia ya virutubisho vingine toka sehemu moja ya mwili hadi sehemu nyingine ya mwili. Kwa hiyo kumbe hata ili damu yetu iweze kufanya chembe chembe na kutengeneza maji ili ifanye kazi vizuri na kusafisha hewa vizuri, inahitaji maji. Maji ni muhimu ili kurekebisha joto la mwili wako ili libaki katika hali ile inayokubalika. Maji pia yanatusaidia kurekebisha joto la nini? La mwili. Mara nyingi hata tunapopata homa, hata watoto wanapoumwa, wanapokuwa na joto kali au homa kali, nyie akina mama mlioko hapa ni mashahidi, kifika hospitali kuna huduma ambayo wanafanyia kuwaspondi kwa kutumia kitambaa kwa maji mpaka joto linafikia kipimo ambacho kinahitajika. Kwa hiyo maji ni ya muhimu pia kutusaidia kuweka au kurekebisha joto la mwili ili libaki katika hali ambayo inahitajika. Lakini usafi wa figo, akili, kongosho na viungo vingine vyote hutegemea maji. Maji ni muhimu kwa matumizi ya mwili ili kusaidia usafi wa figo. Tunapokunywa maji mengi, tuna figo zetu zinafanya kazi vizuri na tunaweza kupata haja ndogo vizuri.
na hivyo kuwa na afya iliyo bora na figo zetu zikiwa bora. Lakini pia maji huondoa uchafu kutoka kwenye kila chembe chembe ya mwili na kusafisha damu kupitia vinyweleo vya ngozi kama jasho, figo, kama mkojo, choo kikubwa na hata mapafu. Hizo ni kazi za maji na umuhimu wa maji kuhusiana na hayo ambayo nimeyataja. Tunawezaje kuyatumia maji au ni kanuni gani ambayo tunaweza kuitumia tunapoyatumia haya maji? Kunywa maji mengi glasi 6 hadi 10 kwa siku. Kunywa maji mengi glasi 6 hadi 10 kwa siku ni muhimu sana. Lakini pia maji yote ya kunywa yachemshwe sana ili kuua vijidudu vya magonjwa. Kuna watu wanajifariji, nakuta tu mtu anajifariji tu kwamba mimi naweza nikatumia maji yoyote bwana, mimi nipe tu ninywe. Hiyo kwa kweli huo ni uvunjaji wa kanuni za afya kwa makusudi. Maji ya kunywa yote yanatakiwa yachemshwe ili kuua vijidudu. Lakini wakati mwingine tunarahisisha na tunaishia kupata homa za magonjwa ya homa ya matumbo kama typhoid na magonjwa ya kipindupindu na kadhalika. Kwa hiyo maji yote ya kunywa, wapendwa, tuzingatie yachemshwe vizuri ili kuua vijidudu na kisha yachujwe na kuwekwa katika vyombo visafi. Faida gani ambazo tunapata kwa kutumia maji? Faida namba 1, tunajikinga na magonjwa mbalimbali. Tunapotumia maji ya kutosha kama ambavyo tunashauriwa, tunajikinga na magonjwa mbalimbali. Lakini tunajikinga pia na magonjwa ya moyo, figo, kibofu cha mkojo na kadhalika. Kwa hiyo tunapokunywa maji kwa uaminifu, tunajikinga na magonjwa mbalimbali. Lakini pia faida nyingine, tunaondoa uchafu kutoka ndani ya miili yetu. Tunaondoa uchafu ndani ya miili yetu. Kwa kutokunywa maji tu naweza ikapata shida hata la kukosa choo. Unabaki tu tumbo linaunguruma, kumbe kuna vitu vimekwama huko havijapewa ushirikiano vitoke. Lakini tunapokunywa vinatoka, miili yetu inakaa vizuri, tunajisikia vizuri, tunapumua vizuri. Faida nyingine, kuondoa vijidudu mbalimbali kutoka ndani ya miili yetu. Kuna magonjwa mengine yanapona tu kwa kunywa maji. Kwa hiyo tuzingatie. Maji nje ya mwili. Maji nje ya mwili. Watu wengi sana hawafahamu umuhimu na namna ya kutumia maji nje ya mwili. Kuosha miili yetu kwa mpangilio sio tu kuondoa uchafu tunaopata kutoka nje ya mwili, bali pia tunasafisha uchafu kutoka ndani ya mwili unaorundikana kila wakati katika ngozi kupitia vinyweleo ambavyo wakati mwingine vinaziba. Kumbuka haya ni matumizi ya maji nje ya mwili. Miili yetu na ngozi zetu kupitia kazi mbalimbali ambazo tunafanya inapata uchafu, inachafuka, kuna vumbi, kuna jasho linatutoka, ndio linatoa uchafu ndani ya mwili, lakini hasa unaganda juu ya ngozi zetu. Kwa hiyo tunahitajika kuosha miili yetu kwa mpangilio, na sio tu kuondoa uchafu, lakini pia tunasafisha uchafu kutoka ndani ya miili unaorundikana. Kwa hiyo kuoga, kusafisha miili yetu ni vizuri, tunakuwa tumeondoa hizo taka ambazo zinaziba vinyweleo vya miili yetu na kufanya ngozi zisiweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu kama taka mwili zinatoka ndani kupitia ngozi, sasa ngozi kama huogi, ina maana inakuwa vinyweleo vimeziba, unazuia usafishaji huo usifanyike vizuri. Lakini pili, maji nje ya mwili yanatusaidia kutoa harufu mbaya ya jasho. Harufu mbaya ya jasho. Tusipooga tunakuwa na harufu mbaya ya jasho.
Lakini kuna watu wana viasilia vya kijasho, wananuka kikwapa. Kwa hiyo kuzingatia maji kuoga ni jambo jema na ni jambo zuri, ni jambo zuri la kuzingatia kanuni ya usafi, lakini linakuepusha na kiharufu hicho. Ukizingatia kuoga basi unakuwa tu msafi, hata kama una kiasilia cha kiharufu hicho, hata ukipita mbele ya watu hawataweza kusikia harufu ya kikwapa na wala hawatakujua kama unacho. Kwa hiyo tuzingatie, ingawa naweza kutuona kwa ushauri zaidi, kama una tatizo hilo, kuna dawa zinazosaidia kukata harufu za vikwapa kama hizo. Lakini dawa kubwa tunaona hapa ni maji kwa matumizi ya kuoga. Tuondokane na jasho, kuganda na kuoza kwa uchafu uliorundikana katika ngozi, ukungu, chawa, upele na magonjwa mengine ya ngozi. Kuna magonjwa ya ngozi ambayo yapo. Kwa hiyo kwa kutokuoga tunayakaribisha. Unashangaa umepata mba, lakini umepata chawa. Kuna chawa. Wangapi wanafahamu chawa? Amina, Mungu awabariki. Hata mimi nawafahamu chawa. Nikiwa mdogo niliwahi kuwaona, alafu baadaye sijui walitokomea wapi sijui, lakini nilikuwa nawaona huko utotoni. Kwa hiyo chawa, lakini magonjwa ya ngozi, ukungu, fangasi za kila aina. Tunapooga tunaepukana na magonjwa kama hayo. Lakini pia kuna magonjwa ya upele. Tusipooga au tusipoogesha watoto wetu vizuri na kuwasafisha vizuri, unashangaa mtoto amepata upele. Unahama hapa, unahamia hapa, unahama hapa, unahamia hapa. Kwa hiyo tunaona maji ni muhimu sana kwa ajili ya usafi wa mwili, nje ya mwili, kwa ajili ya kujikinga na kuepukana na magonjwa hayo. Je, unajua kuwa unapaswa kusafisha mwili wako nje ya mwili kama vile ndani yake kila siku? Halo? Unajua kwamba ni muhimu kusafisha mwili wako kila siku? Watoto, tuoge kila siku, usilale bila kuoga. Hakikisha kila siku umefanya nini? Mmeoge, muoge mwe watoto wazuri, msipate upele wala msipate magonjwa ya ngozi. Kuna magonjwa ya mapunye, usipooga yanakuja. Linahama hapa, linahamia huku. Ukijikuna na kucha, ukihamisha ukagusa sehemu ya mkono, linahamia mkononi. Umeona? Kwa hiyo tuoge kila siku ili kuepukana na magonjwa ya ngozi kama hayo. Lakini mwili wako unaposaga chakula na kutengeneza nguvu za kufanya kazi, wakati huo hutokeza masazo au mabaki na takataka na chembechembe za uchafu zinazohitajika kutolewa nje. Kwa hiyo zinapotolewa nje zinakuta huku umejiandaa unaoga, kwa hiyo zinatoka, mwili unabaki msafi. Figo pia zinafanya kazi ya kusafisha damu. Uchafu ulioyeyushwa kwenye maji hutoka, kila kiungo kinahitaji kusafishwa. Katika hali ya majimaji ili damu safi itoke kwenye mwili kupitia kwenye mapafu pamoja na moyo. Kila kiungo kinahitaji maji. Kwa ajili ya uchujaji huo mkubwa wa figo kufanya kazi yake vizuri, tunahitaji maji mengi ya kunywa. Jamani, tumesema glasi ngapi? Glasi 6 hadi 10. Sawa eh? Yaani jitahidi glasi 6 hadi 10. Umekosa sana basi angalau 8 kwa siku. Huwezi kuondoa uchafu mwilini bila glasi 6 hadi 10 au zaidi za maji kwa siku. Halo? Leo umekunywa ngapi? Eti msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, leo umekunywa ngapi? Umekunywa ngapi? 6. Hazijafika. Hamuoni kama tupo kwenye hatari sasa ya kuingia kwenye shida kutokana na masomo haya ambayo tunajifunza? Maana kama hazijafika ni hatari sasa. Tujitahidi zifike, si ndio?
Tulikuwa tumesahau. Sasa tunavyojifunza namna hii tunakumbushana. Kwa hiyo kama tumekumbushana, nategemea kuanzia kesho au leo, kesho tutaanza hili zoezi la kunywa maji. Haleluya jamani. Kesho tutaanza hili zoezi, na bahati nzuri wanatimu tuko pamoja na rafiki zetu wageni. Mungu awasaidie tu muwe waaminifu. Kesho tuanze zoezi hili la kunywa maji kwa uaminifu ili mwili wetu uweze kufanya kazi vizuri nje na ndani. Kuna faida za maji. Faida za maji nje ya mwili. Faida namba 1 ni kuondoa uchafu nje ya mwili. Faida namba 2 ni kuondoa magonjwa ya ngozi, harufu mbaya ya mwili na kusafisha mazingira ya binadamu. Nguo, tunafua nguo zetu pia kwa kutumia maji safi. Nyumba tunasafisha, kudeki nyumba zetu kwa kutumia maji tukipiga deki, lakini pia na vitu vyote vinavyosafishwa vinasafishwa kwa maji. Kanuni za kusafisha mwili ni kuoga. Oga maji baridi au maji ya uvuguvugu. Oga mara baada ya kuwa mchafu. Kila unapokuwa mchafu, maana tunaweza kusema hatuwezi kupangia kwamba uoge mara moja kwa siku, hatuelewi unafanya kazi za aina gani. Kwa hiyo oga kila unapokuwa mchafu. Lakini pia oga ukitumia sabuni ya kawaida na dodoki la kawaida. Oga ukitumia sabuni na dodoki la kawaida. Lakini pia unapooga zingatia usijisugue kwa kutumia jiwe. Kuna watu wanaoga wanatumia mawe kujisugua. Unajua kuna hatari gani? Anasema jiwe la kuogea, usisugue ngozi sana, hasa kwa jiwe la kuogea, maana utaumiza ngozi na kufanya mwili uumie na kuviruhusu vijidudu kuingia. Kwa hiyo kwa wale mnaooga kwa kutumia mawe na kujisugua sana, kuna hatari ya kuweza kuchubua ngozi na kuruhusu vijidudu kuingia. Lakini pia tuzingatie kunawa mikono kila tunapoingia msalani au kila baada tunapotoka kupata haja kubwa au hata haja ndogo. Tukumbuke kila tunapoingia huko na kutoka tunawe mikono yetu kwa kutumia sabuni. Nawa kabla ya kula na baada ya kula, tusile bila kunawa. Hata kama ni matunda, hakikisha unanawa mikono unakula. Yaani hata kama ingekuwa ni pera unaliona zuri safi, hakikisha umenawa mikono na tunda umeliosha ndipo unakula. Lakini pia nawa uso kila ukiamka asubuhi, zingatia kunawa uso. Na kwa wale wafanyakazi au wazazi, tunapokuwa tumetoka, tunaporudi nyumbani, kabla ya kushika mtoto au kabla ya kugusa chochote, zingatia kunawa mikono kwa kutumia sabuni. Mungu awabariki. Kesho tutaanza zoezi la unywaji wa maji kwa uaminifu, na mimi nitakuwa tu mwaminifu. Halo, tupungiane mikono wale wanatimu. Nitakuwa mwaminifu kulisimamia ili kesho tunaanza zoezi la unywaji wa maji, kwa sababu tumekiri kwa vinywa vyetu kwamba kwa kweli hatufikishi maji hizo glasi ambazo zimetajwa au hizo lita. Kwa hiyo tuanze kwa uaminifu, na wageni wetu ninawasihi kwa huruma zake Mungu tuzingatie mafundisho haya, tutakuwa na afya bora na Mungu atazidi kutupenda kwa sababu tunakuwa watii kwa kanuni za afya. Mungu awabariki. Tukijaliwa tutaonana kesho. Asante.